Ya M23 na wakati walifika pale Mboko, il faudrait baaccoster, wakateremuka wakaenda kwenye mazungumzo na jeshi la wazalendo. Wazalendo wakawaambia hapa tena hakuna nafasi yenu, mlikimbiaka maeneo na adui hakuna, hamtaingia hapa. Bakarudia Mubatu, ikabidi baende baegeshe Baraka, lakini simu zikatoka Mboko zikakuta wanajeshi Baraka wazalendo, kawaambia wale watu wasiegeshe pale. Bato haikuegesha tena pale Aibaz, ikaendelea mpaka Manga. Manga ni mgroupement ya Ubwari, na mpaka sasa bato haikuegesha kwa sababu ilipofika Gezeni ikapata panne ya moteur moja, na mpaka sasa hivi hatujajua kama imeegesha au imerudi Kalemie. Hiyo ndio ilikuwa habari ya kwanza ya précision. Na bord ya ile bateau kulikuwa wanajeshi wa FARDC, hapana mtu mwingine, paske kwa habari sasa semeka oh, ni ba mai mai, ni ba nani, ni ba M23 wanatoka Kalemie kwa kamata nono, ni ba soda ya FARDC. Situation balinituma ende niulize habari ya ule kijana wetu ambaye amepoteza maisha, ule héros vivant, ule héros wetu mwalikufa mwali dossier ya vita ya marche. Nilienda kumtafuta maire de la ville, nikutana haiko ku bureau parce que alivuka Bujumbura kushindikiza délégation ambayo imeenda jana na 19 juzi na 19 heures. Itabidi nirudie tena leo kwenda kumuona kama imekuja pour que tudiscute pamoja. Kuna mambo mengi ya kuzungumzia na maire de la ville juu ya kuhusika na mambo mengine, lakini hata nirudie ku situation alinituma tena nde niulize, kuna watu walikamatiwaga ku frontière Burundi libaremettre comme étant ba clandestin na bana bashakia mu vitu ya M23, bakabaleta, balikuwa ni quarantaine de personnes, bakabaleta bakabatia pale. Na kwa sasa nitafuta kuinformer watu kwamba nimezunguka kutafuta, nimekuta wale watu wako kwenye mikono mizuri ya serikali, lakini hawako tena Uvira, wako Kinshasa, wamepandishwa Kinshasa. Situation ya tatu ambayo nitaleta kwa précision kidogo ni kutaka kuambia watu msikuwe mnalota Gasita. Gasita hakuwake tena Uvira, msifatane na maréseaux sociaux kubambia iko kwa Mchepe, iko Kamikilibula, pengine wanaambia iko Kabunambo, pengine Gasita hakuwake tena Uvira. Gasita alishakaenda, hakuwake hapa, ça fait longtemps. Tulimalizaka marche lundi, Gasita katoka mardi. Hiyo ndio ilikuwa précision ya tatu. Précision ya nne ni habari ya kusema kwamba ingawaje vitu vyenye viko vinaendelea, usikuwe distrait. Délégation ikuturecevoir tena jana juzi, kwa sababu ilitoka Kiliba na Luvungi nyuma, bakapita banavuka Bujumbura lelele usiku 19 bakaenda, hatukuwa reçus tena, lakini walikuwa reçus na waza bashapima kurestituer, baliambia batu nini bamezungumuza, lakini habakutuambia sasa nini bao balipromettre ku population, parce que kenye tulibambia kisha Gasita kwenda, tunataka tusikie kwamba serikali imefungua moto kwenda Kamanyola, kwa sababu wengine huko upande wa pili wale warugaruga wako wanajiandaa namna gani wanaweza kuwatakia, kama ni Makisangani, kama ni wapi. Uvira hawataweza, batu wakuwe kimya, paske mwaye haut plateau iko salama. Habari zenye tuko nazo, Mungu iko nasaidia. Mnakumbuka wakati na Munene alitokaka akaenda kujiunga na M23, akasema kwamba mloko yake ambaye ni Rushaba anajiunga na M23, alikuwa ni mzalendo mais akageuka M23. Basoda alienda nabo ni bajeunes ya Kifuliru, Kinyindu, Kibembe, Kivira, bamwa bakaanza kutoroka kusema kwamba bao bawezi kutumika na M23. Alikia kujirendre compte kwamba nabakiana wanajeshi wadogo. Tungali tuna vérifier information depuis vendredi, alijirendre naye alikuya ku FARDC, lakini aliona kwamba nikifika ku FARDC utaniua, akakimbilia kwa Rundi, basoda ya Kirundi benye biko pale Magunda. Tungali tuna vérifier kama information iko juste, parce que réseau yapita. Tutatu kuambia watu kwamba kumilima hali iko gisi iko salama, lakini inabidi vigilance ya serikali yetu ya FARDC kutupatia silaha, paske batu wenye biko pale biko na besoin ya vifaa ambao vinatoshelea. Jana ku niveau ya Kaziba, Kaziba unajua kwamba ni chefferie mu village banaita na Mushagwa, mu groupement ya Lukube. Jana na saa 10 M23 ilikamata bajeunes karibuni sita, ikawabebesha mizigo kukichwa. Kiana mmoja akafika mjia akasema yanachoka, hataendelea, bamwachilie kwanza kidogo apumzike. Bakamwambia utapumzika. Kiana akasema mie nasikia nachoka, ndakufa tu. Ile kutia mzigo chini, wakampiga masasi plus ya 15 balles mumwili yake wepeki ule kiana.
Jana Minembwe, secteur ya Lulenge, territoire ya Fizi, TWIGWANEHO ilikuwa na réunion mu salle ya territoire ya Minembwe. Mwa ile réunion mulikuwa trois composantes. Ya kwanza ilikuwa ni TWIGWANEHO, ya pili ni Red Tabara, ya tatu ni FNL. Thompson, unanisikia?
Nakufuata vizuri kabisa.
Asante sana. Thompson, kulikuwa TWIGWANEHO, kulikuwa FNL na kulikuwa Red Tabara. Hii Red Tabara na hii FNL wote walirataka coup d'État hapa Burundi kwa majirani yetu wazuri, bakakimbilia Rwanda. Rwanda ikabaformer, ikabarecycler, ikabarudisha, bakakia kujiunga na bakina na msalaba huku Kongo. Leo bako banatumika na M23 pour que baone namna gani banaweza kudéstabiliser Uvira na kisha kudéstabiliser Uvira baende Burundi. Ndiyo maana ningeomba vigilance ya wazalendo FARDC, kama hatuja kamata Minembwe, mjue kwamba ile ni bastion kabambi ambayo M23 naweka pale kwa kudéstabiliser Tanganyika na kudéstabiliser Fizi, na bakisha kumaliza kudéstabiliser Fizi banaweza kushuka Uvira. Kila siku maréunion tuko tunafanya, tuko tunarecommander FARDC, kama mnaona serikali haibapatia kuwapatia pour que tupigane tukamate Minembwe, s'il vous plaît, vyote venye mko navyo mtupatie avyo. Serikali ya Burundi tusaidie, baipatie bazalendo tukamate kwanza Minembwe, paske tukisha kukamata Minembwe adui atakuwa amekatwa mikono, atabakia na miguu tu, na tutamkamata mateka na hata déstabilisaka tena Uvira. Mais dès lors que hatuyakamata Minembwe ni kama vile tuko tunapoteza muda bure. Donc ni interpellation. C'est vrai, muda unakwenda, siku zinakwenda na distraction iko natuingia emo Kinshasa, benye biko kule kuko deux catégories ya batu kule ba dirigeants. Kuna wadirigeants ambao wangali pour le pays na kuna wadirigeants ambao wameshatupa mkono, wanasema vile vitakuwa vikuwe kama M23 itakuwa tushaka yetu shiba. Mnakumbuka wama walituambiaka vita iko ku 2000 kilomètres, si hapa Kinshasa, Lubumbashi, Kananga hatuna vita. Donc si ndio tuko na vita, si ndio tutakimbia, si ndio tuko na besoin na intérêt ya kupréserver inchi bakie moja. Kama hatufunguli macho, niko naendelea kuinsister, tunangoa hivi délégation imerudia iende fanya rapport dans une ou deux semaines. Kama hakuna solution, batu baikale chini, bakongole tutie pression ku serikali ya Kongo itupatie ya kutupatia pour que bajeunes yetu bafanye kazi. Société civile mkuwe tayari dans 2 semaines tuikale chini tuongee bila distinction, tutie pression ku serikali pour que itupatie ya kutupatia afin que tufikie venye tuko tunatafuta. Alors nilikuwa nasema kwamba mlikuwa délégation tatu, FNL, Red Tabara na TWIGWANEHO, na waliongelea pointi tatu, Thompson. Ya kwanza waliongelea kwamba wanakuwa na masasi na kwa kidogo, baangalie namna gani wanaweza kuwa renforcer na watakuwa renforcer à travers wapi. Vigilance kwa jeunes, milango yote mfunge pour que wasiendelee kupata masasi. Pointi ya pili wakazungumzia kwamba bako na 120 blessés na ile 120 blessés iko inatunzwa yenye baliumiza maposition za mingi, habana dawa, ifo bapate dawa ya kubatunzisha. Na pointi ya tatu wakasema kwamba M23 inabatupilia, mais M23 kwa bapatia condition bakamate kwanza ville moya sote ya Baraka au ya Uvira au wakamate chef-lieu ya territoire ya Fizi au secteur moya ya mzuri kwenye wanaweza kuwa wanaatterrir, paske bali bacondamner que bali batumiaka avion yenye iko na masasi na vitu yote, bakashindwa kuisécuriser, ikalunguziwa. Nitafuta pana précision hapa kwamba bale bapilotes bawili balikiaka na ile avion balishaka kuwa évacués mwa mavita ilikuwa huku yulu, balipenya penya bando bale balikuwa bamwa kwa ile mabipoyo bakabavusha bakabeba Rwanda. Mais ule Gati Mukiza ule kama ndo administrateur kama bourgmestre wa Minembwe alikatalaka, yeye anaogopa hataenda mpaka leo iko Minembwe, na alikuwa mwa ile réunion yenye ilifanyika jana.
President, president, president.
Na kwa kumaliza, bwana Thompson, nitaka kusema kwamba jana mu village ya Yamba, Makobola ya pili, mu groupement ya Babungwe Nord, mu territoire ya Fizi, secteur ya Tanganyika, ba wazalendo walienda bako wanatoa mabarrière mu barabara, lakini walifika ku barrière moja pale kwa hiyo village, bali bazalendo pale wakakatala kwamba watatoa ile barrière, bakaanza kupigana masasi wenyewe kwa wenyewe, kukaumia kiana umoya mzalendo na mwingine akakufa, lakini hakufa kwa masasi, alikufa tu kwa uoga tu, kama ni pressure akacéder.